Karibu tena katika chaneli yetu pendwa ya Awadh Palangu, na leo tunataka tuzungumzie mada ya malezi ya watoto. Ni mada nyeti sana katika jamii leo hii. Kuna changamoto kubwa sana juu ya malezi ya watoto. Nafikiri kuna wakati unaweza usifahamu kama kuna changamoto ya malezi ya watoto kwa sababu ya mfumo wa maisha. Unajua maisha ni mfumo, eh? Kwa hiyo sasa hivi mfumo kama umebadilika hivi kwenye malezi. Sasa watu wengi tunajaribu kuswitch kwenye mfumo ambao sio sahihi. Kuna baadhi ya mambo ambayo tunayaiga yanatuathiri sana kwenye jamii. Mfano ni mtindo wa malezi. Sasa hivi tumebadili mtindo wa malezi, uzungu umekuwa mwingi, watoto tunawaharibu. Sasa malezi ni nini? Wazazi wana wajibu gani? Mambo gani wazazi wanatakiwa wayafanye kuhakikisha watoto wanapata malezi bora? Hiyo ndo mada yetu, ni mada kubwa sana. Kwa leo tutadondoa kidogo tu, halafu wakati mwingine tutaendelea pale ambapo tutakapoishia leo. Kwa kifupi, watu wanashindwa kutofautisha kati ya malezi pamoja na huduma. Huduma ni sehemu ndogo sana katika malezi. Wazazi wengi siku hizi wamekuwa hawalei watoto, isipokuwa wamekuwa wakiwahudumia watoto. Mzazi akilipa ada kwa mtoto kwa ajili ya kwenda kusoma shule, anahisi hapa amemaliza malezi. Umetoa huduma, lakini haujamaliza malezi. Watoto siku hizi wamekuwa wako mbali sana na wazazi wao. Ukaribu kati ya watoto na wazazi umekuwa tofauti na miaka ya nyuma, kwa maana ya wazazi wamewaacha watoto wajiendeshe wao wenyewe, lakini wazazi ni kama wamewaacha watoto walimu wawalee. Ni sahihi, walimu pia wana jukumu la malezi ya watoto, lakini katika hali pia ambayo haikwepeki, mzazi lazima ahusike kwenye malezi ya mtoto wake. Unapotoa huduma, nunua begi kwa ajili ya daftari, nunua nguo kwa ajili ya mavazi ya kawaida, uniform, sijui kiatu. Zote hizo ni huduma, zinapatikana kwenye kipengele kimoja tu, lakini malezi ndio mama. Sasa fine, watu siku hizi tumekuwa na majukumu mengi tofauti na miaka hiyo, inapelekea wakati mwingine hata tukashindwa kupata muda vizuri wa kulea watoto wetu, hususan mama. Miaka ya nyuma mama alikuwa ni mlezi wa familia, lakini mama wa leo kulingana na mabadiliko ya mfumo wa maisha, naye amekuwa ni mtafutaji. Ni jambo jema pia kusaidiana katika kutafuta. Baba naye amejulikana kuwa mtafutaji tangu miaka hiyo, lakini je, mnabeba majukumu gani ya kuhakikisha kwamba hamwachi swala la malezi kwa mtoto wenu? Mmemwachia dada wa kazi. Je, mmeweka mikakati gani ya kuhakikisha kwamba mnatenga muda wa kutaka kufahamu kwa ndani huwa wanabaki katika mfumo gani wa maisha, huwa wanaishi vipi? Unafahamu hilo? Umeweka mipango gani ya kuhakikisha kwamba mtoto shuleni anaishi vipi? Lakini umempeleka boarding, umemwacha tu. Umejenga misingi gani? Baada ya kurudi kutoka kazini, je, huwa unajenga misingi gani ya kukaa na watoto, kuwauliza maswali, kuwajengea misingi ya kujielewa wao ni nani na wewe ni nani kama mzazi, kutengeneza misingi ya mtoto kujitambua? Je, huwa unafanya hivyo? Au ukitoka kazini tu na majukumu mengine ambayo huenda sio ya msingi sana, pengine ni kuangalia mpira, kubishana siasa pamoja na vitu vingine, ni vitu ambavyo vipo katika maisha, sawa, hatuvikatai, lakini vitu hivyo visiwe na nafasi kubwa kiasi kwamba unasahau majukumu yako ya msingi sana kama vile malezi ya mtoto wako. Unajenga misingi gani? Au ukirudi tu wewe na familia na watoto wako ndio mnabadilisha tu pale kwenye remote, unachukua remote tena anakuwa nayo mtoto, mnabadilisha tu channel pale, mnatoka kwenye hii mnaweka kwenye hii, michezo sina kadhalika. Ni vitu vya msingi pia, kwa sababu ni vitu vya kupitisha muda na wakati mwingine unaweza ukajifunza, lakini lazima utambue kwamba kuna wakati wewe kama mzazi unapaswa kufuatilia malezi ya watoto wako. Sasa tunapohudumia, tusione kama tumemaliza. Kuna mambo ya msingi ya kuzingatia kama mzazi ama mlezi. Mzazi, ukiwa kama mzazi, hautoshi tu kuwa mzazi. Ukishakuwa na wajibu wa kuwa wewe ni mzazi, basi una wajibu wa kuwa wewe ni mlezi wa mtoto na Wakati mwingine inawezekana wewe usiwe mzazi lakini ukawa mlezi, pengine wewe ni kaka yake, lakini unabeba majukumu ya kuwa ni mlezi. Pambana, usione kwamba mimi kwa sababu sio baba yake, mimi kwa sababu sio mama yake. As long as umepewa jukumu hilo au umebeba jukumu hilo, libebe kweli kweli. Nitataja jambo moja katika mambo mengi ambayo tutajadili, mzazi ama mlezi ana wajibu gani kwa mtoto. Jambo la kwanza, mzazi ama mlezi ana wajibu wa kujua mtoto wake anacheza wapi, anacheza na nani, na wanacheza nini. Hivyo ni vitu vya msingi sana. Hili ni jambo moja tu katika mambo mengi ambayo tutajadili. Ni muhimu kwa sababu ulimwengu sasa umekuwa na mambo mengi ambayo tunayarukia rukia kutoka kwa wengine huko. Sasa lazima tujifunze kufuatilia michezo ya watoto. Juma yuko wapi? Yuko huko anacheza na wenzake huko. Wanachezaga huko kwa nani? Hapana. Lazima ujue. Haujui anacheza na nani, haujui anacheza nini, haujui anacheza wapi. Hata kumuelezea kwenye kwamba anacheza wapi huwezi kueleza. Kweli? Lazima tujue anacheza wapi. Anacheza kwa kina fulani au sehemu fulani. Je, anacheza na nani? Anacheza na rafiki yake fulani fulani. Wanacheza michezo gani? Watoto wengi siku hizi wanajifunza tabia za hovyo kupitia michezo. Watoto wote ni wa kwetu na tunatakiwa tuwabadilishe, lakini jamii ya leo imebadilika. Mtoto anakuwa ni mtoto wa mtu binafsi. Miaka ya nyuma mtoto alikuwa ni mtoto wa jamii nzima. Siku hizi mtoto mtu anamkumbatia wa kwake. Watu wengine hawawezi kumbadilisha katika mitazamo chanya, na huenda ukienenda hivyo unaweza hata ukagombana na mzazi wa mtoto husika. Kwa hiyo lazima ujifunze anacheza wapi, anacheza na nani, na wanacheza nini. Ukigundua kwamba anayecheza naye una mashaka, usisite kumweka chini na kumwelimisha. Usimkataze tu, sitaki kucheza na Juma, muelimishe. Kwa nini hutaki acheze na Juma? Kwa sababu mwanangu, Juma ana tabia mbaya. Mfundishe mtoto ajue nini maana ya tabia, atambue. Na tuna somo la tabia tutajifunza huko mbele, tutaichambua tabia vizuri. Tabia, kuna tabia mbaya na tabia nzuri. Mwambie mtoto bora ama mtu mwema anachagua tabia nzuri. Tabia nzuri ina misingi gani? Mfundishe mtoto ili aelewe. Usiwe mzazi ambaye unatukana matusi mbele ya mtoto wako. Na wakati mwingine kuna wazazi ambao hata akimuita mtoto wake anamuita kwa matusi. Ashakumu sio matusi, utasikia mzazi, we mbwa we, hebu njoo hapa. We, ni nini sasa? Watoto wanajifunza kupitia kuona na kusikia. Anapokusikiliza analikalili lile neno, na kwa bahati mbaya kama sio nzuri, watoto wanaamini wazazi huwa wanafanya vitu vizuri tu, hawaamini kuwa wazazi wanafanya vitu vibaya. Kwa hiyo kusikia wewe unatukana, anajifunza yeye na analipokea kwamba kumbe kufanya hivi au kutukana hivi ni kitu kizuri. Mbona mzazi amefanya? Mbona mzazi amesema? Kwa hiyo tujifunze. Tambua anacheza wapi. Kuna michezo mingine inachezwa sehemu ya hatari. Hapana, usiruhusu. Inategemeana na mazingira. Pengine wanacheza sehemu ambayo magari yanapita sana, pikipiki, usalama wao unakuwa ni mdogo. Pengine wanacheza sehemu ambayo ni karibu na shimo la choo ambalo halijafunikwa vizuri, ni hatari kwa usalama wao. Au popote pale ambapo wanacheza, wanacheza michezo gani? Angalia, watu wanafundishana michezo ya ajabu, hivyo tunaiga vitu vya hovyo, baadaye tunalalamika. Mambo mengi ya hovyo yanaanzia utotoni. Lazima tuhakikishe kwamba tunawamolde watoto wetu wakiwa katika hali ya utoto, kama ambavyo Waswahili wanasema samaki mkunje angali mbichi. Watu wengi wanapambana kuwabadilisha watu na tabia za hovyo walizoiga kutoka ughaibuni. Sasa hivi wanashindwa kwa sababu hawakuweza kufanya hivyo tangu kipindi wakiwa watoto. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Mtoto wako ukimlea katika misingi mema leo, hatoiacha, ataendelea kukua nayo na hatimaye na yeye atakuwa mzazi bora na mlezi bora kwa watoto wake. Wakati mwingine tutajifunza vipengele vingine vinavyohusu malezi bora na majukumu au wajibu wa mzazi na mlezi kwa mtoto wake. Leo tumejifunza nukta moja tu ya huo wajibu. Usisahau kusubscribe na kucomment, lakini pia ukipendezwa unaweza ukashare status ili watu wengi wapate kuiona.
Mpaka wakati mwingine, asante.